Ndugu zangu na wanaushirika wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda nitumie nafasi hii kwanza kuwaletea salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana wanaushirika na kuwaletea salamu na kuwaambia kuwa yuko pamoja na nyinyi na ataendelea kuboresha ushirika ili uweze kumsaidia mwananchi wa kawaida. Jambo la pili ambalo nitaka niseme, Mheshimiwa RC, Kaimu RC, nataka nitumie nafasi hii kumwambia mrajisi wa vyama vya ushirika, kwa kuwa siku ya Sudi inaitwa ile ya kwanza Sudi kitaifa inafanyika Tabora mwaka kesho. Sherehe hizi za SACCOS na wiki hii ya SACCOS mwaka kesho itafanyika tena hapa hapa Mwanza. Na kwa nini tunashauri kuwa na utaratibu, mkienda eneo mnafanya kwa miaka miwili mitatu, ili kuondoa ile dhana ya kukimbia kimbia na kuwaruhusu taasisi nyingi kuplani kwa muda mrefu eneo moja, na vile vile mnaweza mkafungua scope ya activity badala ya kukaa siku tatu kuweka mabanda, watu mkafanya shughuli nyingi za kutoa elimu, kutrain na kufanya nini na kuzihusisha halmashauri kwenye planning zao, kwamba wanajua kwamba mwaka kesho tuna siku ya SACCOS itakayofanyika hapa mkoani Mwanza, na wao watakuwa kwenye nafasi ya kujipanga, kuplan na namna gani wanazihusisha vyama vya kuweka na kukopa vilivyoko katika jamii zetu ambavyo havijamachua kufikia kiwango ambacho cha kuwa katika ile cluster ya tia zile ambazo zinakuwa regulated na Central Bank. Kuna zile ambazo bado zinakuwa regulated na halmashauri, nazo ni vizuri zikaweza kujifunza katika eneo hili. Jambo la pili, nitumie nafasi hii kuwaambia wanaushirika, hakuna uwezekano wa kutofautisha kilimo na ushirika. Hakuna. Hakuna uwezekano wa kutofautisha shughuli za kibiashara za kilimo na SACCOS. Hakuna. Leo ni mimi nimepita nilikuwa nauliza swali, mtaji wenu ni ngapi? Bilioni 2, bilioni 5, bilioni 50, bilioni 20, bilioni 30. Lakini nimefurahishwa zaidi SACCOS ambazo zinatokana na watumishi wa umma hazijawaacha wanachama wao waliostaafu. Wameendelea kuwa wanachama na wameendelea kusaidiwa na SACCOS zao. Maana yake inaleta dhana na taswira ya sustainability ya shughuli za uchumi, hasa watu walioko kwenye kada la utumishi. Vipato vya watumishi wa umma ni vidogo. Njia pekee ya kuweza kuwasaidia watumishi wa umma ni kuwa na taasisi za fedha kama hizi ambazo mifumo yao ya ukopeshaji haifanani na mifumo ya ukopeshaji ya benki. Riba zao ni ndogo. Riba zao ni nini? Ni ndogo. Na nimefurahi, nimeona highest ni asilimia 10, 11, 12. Ndio riba kiwango kikubwa. Lakini tumeanza safari ya kuwa na the biggest cooperative bank kwenye nchi yetu. Na wanahisa wakubwa mtakuwa nyinyi wanaushirika na wana SACCOS wenyewe. Nyinyi ndio mtakuwa wanahisa wakubwa. Tumeshaongea na benki ya CRDB, imetusaidia kwenye benki yetu ya KCBL ambayo ilikuwa imekufa, wametuwekea management na wenyewe watanunua share, na sasa hivi benki yetu ya KCBL inapata faida. Tunaiunganisha benki ya Tandahimba Cooperative Bank na KCBL kwa ajili ya kutengeneza Tanzania Cooperative Bank. Ukienda nchi kama ya Kenya, benki kubwa ni benki ya ushirika. Benki kubwa ni benki ya ushirika. Na leo ukifanya tathmini, washirika ambao ni wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo ndio wanaweka mitaji mingi kwenye benki zetu za kibiashara, lakini wao kukopesheka inakuwa ni shughuli kweli kweli, na hata akiupata mkopo anaupata kwa gharama kubwa.
Kwa nataka niwahakikishie, wizara imeshaanza kushirikiana na tume yenu ya ushirika, na mimi kama waziri kwa maelekezo alionipa Mheshimiwa Rais, ni lazima tufike mahali Tanzania tuwe na Tanzania Cooperative Bank, na mimi niwaahidi itatokea hiyo ndoto. Msivunjwe moyo na kauli zinazosema kuwa benki za ushirika ziliwahi kuanguka. Ziliwahi kuanguka kwa sababu sera zetu tulizozitunga sisi ambao mmetupa mamlaka zilitengenezwa katika mazingira ya kuziangusha benki hizo. Na ushirika huu leo tunaohangaika nao ni ushirika ambao uliangushwa. Ukienda kote duniani, movement za cooperative society ndio the strongest movement duniani, na sasa zimehama katika zile movement za awali, sasa zinakwenda kwenye movement za kiuchumi. Hii ndiyo njia pekee ambayo itatupa sisi bargaining power, uwezo wa kunegotiate na ulimwengu huu ambao unaongozwa na soko huria. Hatuwezi kuukimbia ulimwengu wa soko huria, ndio tunaotakiwa kuishi nao, lakini lazima tutengeneze miundombinu ambayo itatufanya sisi watu wadogo wadogo tuwe na sauti kwenye uchumi ambao wa kibepari. Na njia pekee ya kuwa na sisi na nguvu ni kuwa na stronger societies, kuwa na stronger SACCOS, kuwa na stronger vyama vya wakulima na washirika, kuwa na SACCOS ambazo zina nguvu, na sisi tukienda mezani tunawaambia tuna fedha zetu. Mwaka huu serikali ya Mama Samia imetoa ruzuku ya zaidi ya bilioni 60 ya pembejeo za korosho. Lakini hizi fedha ili wakulima wazipate, tunatumia mfumo wa mkopo. Tunakopa halafu baadaye tunalipa. Umefika wakati tunapohitaji mikopo midogo midogo. Sasa hivi tume ya ushirika imesaini na National Microfinance Bank mkopo wa bilioni 20 kwa ajili ya kujenga maghala. Kwa nini tume ya ushirika isikope hizo fedha kutoka kwenye SACCOS zake zenye uwezo mkubwa, ili ile riba ambayo anaenda kuzilipa zile commercial bank azilipe hizi taasisi ambazo ni SACCOS zake na kuzijengea uwezo wa kuwa na faida? Ni lazima tuanze kufikiri kwanza, tujiangalie wenyewe, tukikosa ndio tukatafute kwa jirani. Hii itatufanya sisi kuwa na uwezo wa kunegotiate. Leo tunauza korosho, tunafungua msimu kesho kutwa wa korosho. Fedha zetu zote za korosho zitapita kwenye taasisi za fedha. Tutauza pamba, tutauza tumbaku, tumetoka kuuza kahawa hivi karibuni, na zote tunazipitisha kwenye benki hizi commercial banks. Tukiwa na benki yetu ya ushirika, wataingia mikataba kwa sababu wanataka hela zetu. Wataingia mikataba na benki yetu ya ushirika na tutatrade nao, tutadeposit kwenye benki zetu za ushirika, na wao benki zetu za ushirika zitakuwa na akaunti na wao watatuhudumia. Tukihitaji fedha tutawaambia garanti yetu ni benki yetu ya ushirika, tupeni fedha kwa interest rate hii ambayo tunataka, kwa sababu siku ya mwisho mazao yetu tunayaweka kwao. Leo ukienda TPA au Ngome SACCOS ama SACCOS ya usalama wa raia, fedha zenu zote mnaziweka kwenye commercial banks, si ndio? Mnaziweka kwenye commercial banks. Sasa nendeni nyinyi mkaombe kukopa, mtaambiwa asilimia 15, 16, lakini mabilioni yenu mmeyaweka pale, si ndio ukweli huo jamani? Mkienda kuwaambia tunaomba, watakwambia asilimia 12, 13, 14, 15 mpaka 18. Lakini wewe za kwako ulizoweka unapata ngapi? Si ndio? Si ndio ukweli? Watu wa Ngome, ukideposit wanakupa interest ya asilimia ngapi?
13 na kwenda juu.
Lakini wewe ukitaka kwenda kukopa wanakuchaji 15, 16, 17, 18. Si ndio? Kwa siku tukiwa na cooperative bank yetu, kwanza tutadeposit hela kwenye commercial bank ambayo tumeelewana nayo terms of nani makubaliano.
Tutaweka TOR na tutatangaza public kwamba cooperative bank yetu inataka trade partner, lakini tuletee proposal ili hela zetu za ushirika na za SACCOS zikae kwako, utatupa nini? Hii ndiyo dunia ya kibepari. Lazima tutengeneze infrastructure ambayo itatulinda sisi wadogo wadogo tuliokusanyika wenye lengo la kukua. Kwa mimi nitumie nafasi hii la mwisho, nimemwambia mrajisi, mfumo wa kidigitali tunaotengeneza tume ni lazima uonane na mifumo iliyoko kwenye SACCOS ili siku ya mwisho trading na movement zinazofanyika kwenye SACCOS visibility yake iweze kuonekana kila siku. La pili, nimemwambia tume aende Central Bank, mkakae na Benki Kuu, muangalie njia bora ya kuregulate hizi vikundi vyetu vya kuweka na kukopa ili viweze kufaidika na mkusanyiko wao wa mitaji midogo midogo. Ni lazima tutengeneze guarantee schemes, ni lazima tutengeneze mifumo ambayo tume ya ushirika itaenda huko duniani kusaidia SACCOS zetu hizi kubwa ziweze kupata mitaji yenye riba nafuu ya 1%, 2%. Huko duniani kuna fedha, lakini ili tufikie hapo ni lazima tume ifanye kazi na Benki Kuu, na nimemwambia mrajisi hili lazima tulifanyie kazi. La mwisho, nitumie nafasi hii kuwaambia rasmi kwamba tumezindua rasmi wiki ya SACCOS hapa Mwanza, na niwatakie maonyesho ya kila la kheri, lakini muondoke hapa mkijua tuna lengo la kuja kuwa na benki yetu ya kwetu wenyewe. Asiwavunje moyo mtu yoyote. Watawaambia yaliwahi kuanguka mavitu ya ushirika, yalianguka kwa sababu tuliweka sera za hovyo, tuliweka sheria za hovyo, tuliamua kuwaweka wahuni kuongoza taasisi zetu za ushirika zikafa. Haya mambo hayatajirudia kwa sababu dunia inakokwenda ni lazima tuungane ili tuweze kukompiti vizuri kwenye soko la kibepari. Asanteni sana, niwatakie maonyesho mema.
Kwa taarifa zaidi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Wizara ya Kilimo, Twitter TZ Agriculture, Instagram wizara_ya_kilimo, YouTube Kilimo TV, TikTok @Wizara ya Kilimo na tovuti ya wizara www.kilimo.go.tz.